Katika pitapita zetu tumeona hapa kuna helmeti, kuna plastiki, kuna chupa. Mnapata changamoto gani kwenye kulishughulikia hili swala la usafi?
Yaani tunapata changamoto kubwa sana kutokana nini, tunapokusanya hivi udongo toa toa toa, gari za kutoka mtu akuoni akakupushi.
Changamoto ni juu ya huo mfereji, kwa sababu mfereji unatakiwa usafishwe na manispaa. Sasa hatuoni kusafisha huko.
Napenda kwamba ingekuwa kwamba ni rahisi, ingekuwa kwamba lile gari linazunguka pande zote.
Kuhusu mazingira, ni miundombinu ya soko ni mibovu. Tunaishi kama hivi ni kwenye maji, wateja hawaji, biashara kama ni hivi zilivyoiva. Mwisho wa siku unakuta biashara tunapata hasara ni kiasi kikubwa.
Kikubwa ni viongozi wanatakiwa wasimamie kuhusu habari ya dampo ili wajue kwamba magari yanaingia vipi kumwaga, na madampo yanapokuwa mazuri na sisi ndo tunapofanya kazi vizuri, taka zinakuwa sio nyingi mitaani.